Shida. Kuna shida, fitness level ipo chini, timu haitengenezi nafasi, build up bado hatujaiona. Sasa hapa nashindwa kutambua why, kwa nini viongozi waje watupe sababu. Sasa pale ambavyo tunavyoambia viongozi tukaeni pamoja, mtupe sababu, timu vipi, kwa nini haichezi? Hapo sasa ndio inafikirisha kwa washabiki wengi wanakosa kuja huku uwanjani kwa sababu wanasema mbona viongozi hatuwaoni, hawasemi chochote.
Hawasemi chochote. Kwani waseme nini unafanya?
Timu imebakia nayo Mwamba Ahmed Ally.
Ahmed Ally peke yake.
Na juzi matusi yanakuja kwangu mengi sana kwamba nyie bwana mmelipa, kitu ambacho hapana, kitu ambacho hapana, siwezi nikaiacha Simba yangu.
Ndio wale wale.
Yaani mimi siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hapana. Mimi nitaenda nayo kwa hali na mali ili mradi tutoe maoni kwa kitu ambacho tunakiona. Maoni ambayo tunatoa ni vipi? Timu yetu build up haifanyi, defending poor, defending poor, marking, creating chance ola, wachezaji wanacheza amechoka, akitoka mmoja unaona kabisa timu imeenda down. Yani leo hii Kibu Denis akitoka unaona timu imeenda down. Sasa la mwisho niwaambie kwamba hii ndio Simba yetu. Sasa hivi sasa naombeni tuwe pamoja, tuungane pamoja, kwa sababu tukipoteana hapa katikati malengo yetu yale yanaenda kufeli.
Hapa tumekwisha.
Sasa kwa nini malengo yetu yafeli kwa kitu ambacho tunaona kabisa uwezo tunao wa kufuzu kwenda kwenye hatua nyingine? Hichi ndio kipindi cha kuwa pamoja, ndugu yangu.
Kuna ambao wanasema ni kama kocha mpya amechelewa kuja baada ya Robertinho kuondoka, pengine kuitengeneza timu kuelekea huu mchezo ambao kwenu ulikuwa muhimu sana. Ametambulishwa jana, leo timu inaingia kiwanjani. Kuna hoja ya msingi?
Yeah, of course, kwa sababu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 kama sijakosea inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni ili mradi asivunje sheria, na mtu akitoa maoni yake yasikilizwe, yasipuuziwe. Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya wachezaji unakuta mentality ya mchezaji huwa siku zote anataka acheze na acheze kwa usimamizi mkubwa. Hilo watu wanaozungumza, mimi mwenyewe pia naweza nika accept. Kuna mtu mwingine anakuambia sasa mbona kocha ametambulishwa hatujamuona kwenye benchi, anafikiri ni mambo ya haraka haraka.
Leo leo
Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna wakati mgumu. Kwanza kocha atakuja na yeye atatengeneza plani yake, uje uingie kwenye mfumo alafu gari liwake.
wachezaji wale wale.
Bado hapa kutakuwa kuna wakati mrefu sana hapa katikati. Kwa hiyo ndo maana nakwambia hapa jamani, ngoma nagwa, tuwe pamoja.
Muume tumeno, sio?
Yani hapa tuwe pamoja. Yani hakuna ukisikia katika mchezo wa ndondi mtu anarusha taulo, usirushe taulo hapa.
Bado.
Ndio mechi ya kwanza, lakini nafasi ya kufuzu na hiyo na ipo, lakini sasa inatakiwa tuwe pamoja. Tukipoteana tu hapa hatuwezi tukafuzu.
Shughuli yenu imeisha.
Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja. Lakini pia tusikose kutoa maoni yetu kwa timu yetu jinsi ambavyo inavyoenda. Yaani timu ukiona haichezi ipasavyo, unatoa maoni kupitia vyombo vya habari hivi, viongozi wanaona, wachezaji wanaona, turekebishe wapi.
Sawa sawa.
Unaona? Ya, leo nimependa sana Israel Patrick Mwenda. Kipindi cha kwanza kacheza vizuri, cha pili kacheza vizuri. Moja tu, kosa moja tu ambalo halikugharimu goli lakini lilitaka kuzaa goli. Watu wakaanza kumprovoke, akaanza kama kutoka mchezoni. Unaona? Sasa kitu hamna kitu kama cha hivyo. Hivyo mwalimu Benchika aje mapema. Kwa sababu gani? Kuna matatizo ambayo nayaona. Fabrice Luamba Ngoma alikuja amekliki kwenye mfumo vizuri. Leo namuona down, naona anaenda anashuka.
Cheza juu pia.
Yani leo kiwango naona cha leo hakuwa na kiwango kizuri. Hilo la kwanza. La pili, mwalimu anapokuja anakuwa ana sauti, yani ile mandate ya Inonga sasa leo hii Inonga kipindi cha kwanza anacheza muda mrefu na jukwaa. Yani kama uliona kuna mpira mmoja Mohamed Hussein anafungua, anamuita Inonga, wakapishana kauli pale, wakawa kama wanalaumiana pale. Sasa inahitajika kweli mwalimu wa kuja ili kupush bwana, hichi no, hichi sifanye hivyo. Ya, kwa hiyo naweza nikakwambia Bado matumaini yapo.
Yapo ya kutosha.
Bado matumaini yapo, lakini inabidi tujifunge kibwebwe.
Ndio.
Kujifunga kibwebwe ni nini? Kuwa pamoja kwenye hali na mali, na hasa kipindi hichi ndo tunamjua mshabiki mzuri ni wapi, mshabiki anayekuja kwa matokeo ni wapi.
Kama hiki hapa.
Si unaona hawa waliokuja hapa leo, hawa ndio wenye Simba yao ujue, yani. Lakini sasa hawa wanaokuja leo wasiondoke kavu. Yani nikimwambia mtu kama huyu, bwana, umeona kitu kilichotokea, mawazo kama yakija sawa, basi ujue wote tumeona.